Sitashangaa kwanza kuona Simba ikiwa na mashabiki wengi uwanjani kuliko Stellenbosch.
Kuliko wenyeji.
Amini nakwambia, sitashangaa kuona Simba ikiwa na mashabiki wengi kuliko Stellenbosch katika huu mchezo.
Ah, ah. Mm. Mm.
Ya, kutokana na historia ya Simba.
Mhm.
Unajua Afrika Kusini ni kama nyumbani kwa Watanzania.
Wengi sana wapo kule.
Watanzania wengi sana wapo Afrika Kusini.
Mm.
Sasa ni lazima watajitokeza kwa wingi. Kama leo hii wamejitokeza kwa wingi pale katika uwanja wa ndege kwenda OR Tambo, yes, Johannesburg, kwenda kuiraki timu hii, na Bwigane TV tulikuwepo pale.
Mm. OR Tambo pale Johannesburg. Mm. Yes, alikuwepo pale ndugu yetu pale. Alikuwa, yes, Kasomfi alikuwepo pale.
Kasomfi, na tutaenda naye live hapa, tutaongea naye hapa kuna muda saa 3 kamili.
Atatuma ripoti tena.
Atatupa ripoti ya kutosha kutoka Afrika Kusini, nini kinaendelea, mambo gani yanatokea kule.
Okay. Mm.
Kwa hiyo mtazamaji wa Bwigane TV anatakiwa aendelee kukaa hapa hapa ama asiondoke.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini Simba itakuwa na mashabiki wengi kuliko Stellenbosch kwenye huu mchezo.
Sasa turudi kwa upande wa Simba. Simba wana milioni 20 za goli moja. Unaona kwamba Simba wanakwenda kutengeneza pesa nyingi tena kwenye mechi ya ugenini dhidi ya Stellenbosch ya Jumapili?
Simba na nafasi kubwa ya kupata matokeo mazuri kwenye huu mchezo.
Mm.
Unajua na ESM Stellenbosch ni timu nzuri na wachezaji wazuri sana, ina kocha mzuri, lakini bado naiona Simba na nafasi kubwa ya kufanya vema.
Yes. Mm. Mm. Kwenye mchezo huo.
Yes, kutokana na maandalizi ambayo Simba wanayo msimu huu, kuanzia kwa Mo Dewji, support ambayo wanaipata kwa nchi yetu.
Mhm.
Leo wametua Afrika Kusini pale, wamepata mapokezi ya kibingwa kabisa, makubwa kabisa.
Yes. Mm.
Salum umeona, kwa sababu Bwigane TV tulikuwepo pale na Mr.
Okay.
Kasomfi ambaye tunaenda kuzungumza naye muda mfupi ujao saa 3 kamili, naye alikuwepo pale.
Muda si mrefu ujao. Mm.
Kwa unaona kabisa kwamba Simba kuna maandalizi makubwa ambayo wameyapata wakati huu, yanaifanya sasa, yani wanafanya wachezaji wote wa Simba wakiwa wanaingia dimbani siku ya Jumapili, wanaamini wao ndo wamebeba bendera ya taifa la Tanzania.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Hebu pige hesabu, rais anatoa ndege kwenda na kurudi, yani ndege inawasubiri Simba, mnacheza inawabeba Bongo.
Mm. Mnacheza inawarudisha. Yaani inakuwa ni kama zile ndege za kukodi.
Ehe, afu mchezaji aende kule akaperform kwa kiwango cha kawaida akazingue.
Akazingue. Eh.
Wana atarudia wapi huyo baba?
Anakuwa amemkosea rais, amemkosea heshima.
Atakuwa amemkosea raia namba 1 wa nchi, amewakosea wananchi wote wa Tanzania.
Mm. Mm.
Yaani haijalishi itikadi za Usimba na Uyanga, kwenye hii issue ya timu ya taifa inapokuja, basi mafanikio, yes, issue ya kimataifa, mafanikio ni heshima kwa taifa letu.
Mm. Mm. Ni heshima kwa taifa.
Leo hii ligi yetu imepiga hatua kubwa hapa Afrika, Salum.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini imepiga hatua kubwa? Kwa sababu ya uwekezaji ambao unafanyika hapa.
Okay.
Ligi yetu inapiga hatua kubwa kwa sababu ya hizi klabu ambazo zinafanya vizuri kimataifa kama Simba.
Mm.
Simba ndo wao walianzisha.
Mm. Yes.
Simba alikuwa ndo kioo unapozungumzia mechi za kimataifa, unataja Simba.
Mm.
Nakumbuka Mo Dewji miaka 10 iliyopita aliojiwa na Salama na, umeona mwandishi wa habari mkongwe kabisa huyu mwanadada huyu.
Mm. Mm. Yes, Salama Jabir.
Yes, alimhoji akasema yeye target yake ni kuichukua Simba, na akasema baada ya miaka 5 tunataka kufanya vizuri kimataifa.
Mm. Mhm. Mm.
Na akasema anahitaji kombe la CAF.
Mm.
Umeona lolote lile.
Okay.
Sasa ili adhma ya Mo Dewji itimie, kwa sababu yeye ndo mwana mapinduzi wa soka la Bongo, kwenda kulipeleka kimataifa, itakuwa ni fahari kubwa sana kwake kuiona Simba inafika fainali.
Mm. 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 Okay, hilo la kwanza.
Itakuwa ni fahari kubwa sana kuona rais wetu wa nchi yetu ya Tanzania kuona Simba inafika fainali kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho.
Mm. Mm. Okay.
Itakuwa ni heshima kubwa sana.
Sasa Mwayombo, hapo hapo, lakini pia nakumbuka pia Mo Dewji aliwahi kusema kwamba lengo lake ni kuifanya Simba kuwa miongoni mwa vilabu vikubwa barani Afrika. Na hivi sasa tunavyozungumza, kwa mujibu wa ranks zile za ubora barani Afrika, Simba ipo ndani ya top 5, yani kwa maana iko nafasi ya 4.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa upande wako unaamini kwamba Simba bado wana deni?
Ndio.
Kwa maana ya kwanza wameshafanikiwa kuwa miongoni mwa zile timu kubwa barani Afrika, lakini bado hawana taji la CAF.
Ndio.
Kwa upande wako unawaambia nini?
Ndio.
Kwa sababu uliwahi kusema kwamba Simba wasipochukua kombe hili itakuwa wamefeli.
Mimi narudia pale pale.
Mm.
Simba ikitokea ameondoshwa katika hatua hii ya nusu fainali kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, atakuwa amefeli pakubwa sana.
Mm. Akifika fainali
Akifika fainali akafungwa, asichukue ubingwa, atakuwa amefeli vile vile.
asipochukua ubingwa. Ah.
Mimi ni shabiki wa Liverpool. Kocha wa zamani wa Liverpool Bill Shankly alisema ukimaliza nafasi ya pili wewe ni nothing.
Mhm. Miaka hiyo. Mm. You are nothing.
You are nothing. Yani huna chochote.
Mhm.
Yani unasema no mzuri pasi na chochote.
Lakini si unapata medali. Eh.
Unataka na Simba naye aanze kutamba na medali kama Yanga?
Sasa si ndo mwenzake si ndo alifika huko akaondoka na medali.
Sasa Simba atafute kuandika rekodi yake nzuri.
Mm. Mm.
Kama mwenzake alifika fainali akafungwa, Simba ana nafasi ya kufika fainali na kunyanyua kombe.
Ah. Mm. Ah, okay.
Akibeba kombe sasa, ile heshima ndio itakuwa kubwa kwa upande wake sasa.
Ila akiishia kuvaa tu medali.
Basi naye atakuwa amefeli.
Atakuwa hana tofauti na wale walioishia
Na siku zote rekodi haimkumbuki aliyofungwa fainali. Mfano,
Rekodi haimkumbuki aliyefungwa fainali.
yes, rekodi haimkumbuki aliyofungwa fainali. Mfano 2015 Etoile du Sahel alikuwa fainali.
Alikuwa fainali Orlando Pirates.
Yes, alimpiga Orlando. Akawa bingwa 2-1, 2-1, 1-1, 1-0 akashinda 2-1.
Etoile du Sahel, yes.
Umeona? 2016 TP Mazembe akawa bingwa.
Aliwafunga USM Alger, MC Alger.
Yes, no, 2016 kombe la shirikisho.
Usma. Ah, shirikisho.
Yes, 15 TP Mazembe alikuwa bingwa CAF Champions League 16 akachukua shirikisho.
Ah, okay.
Katika mchezo wa fainali aliifunga ile timu ya inaitwa nini ile Mobeja.
Hauikumbuki. Mo Bejaia.
Yes, tushaisahau kwenye ulimwengu wa soka.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ilifika fainali haikubeba.
Ili ikapigwa, haikuchukua kombe.
Ah, okay.
Tumekuja 2017 TP Mazembe akachukua ubingwa tena, akatetea. Umeona? Wa michuano hii ya kombe la shirikisho, fainali kampiga nani?
Okay.
Kampiga Super Sport United.
Ya Afrika Kusini.
Historia imkumbuki.
18 sasa.
2018 bingwa kawa Zamalek. Fainali kamfunga nani? Kamfunga RS Berkane.
Berkane, yes.
Yes.
Maanake amemfunga Berkane mara mbili na msimu uliopita.
Yes. 2019 bingwa kawa RS Berkane. Fainali kamfunga nani? Piramidi.
Pyramid, yes.
Lakini rekodi haimkumbuki. Rekodi katika mpira wa miguu inamkumbuka bingwa.
Inamkumbuka bingwa.
Yaani ukishakuwa bingwa wewe ndio heshima.
Okay.
Hata vizazi na vizazi, mfano labda ikapita miaka 20 mbele huko ama 40, watu watakumbuka Yanga ilikuwa nafasi ya pili.
10.
Ila USM Alger atakumbukwa kwa sababu watapotaja mabingwa kombe la shirikisho kwenye ule mkanda Yanga hayupo, yupo USM Alger.
Kwa sababu Yanga haipo, Yanga haipo.
Ina maana hata Simba akienda finali, mfano RS Berkane na asilimia 88 ya kwenda finali mpaka saizi au 99.
Anaongoza sana.
Yes, anaenda finali Simba akafungwa kwa RS Berkane, rekodi haitamkumbuka Simba, itamkumbuka RS Berkane. Kwa hiyo target pekee ya Simba, heshima ya Simba ni kuchukua ubingwa.
Basi.
Yes, wa michuano hii ya kombe la shirikisho.
Sasa bwana Mwayombo, Simba tayari wana mtaji, wana moja mkononi, wanakwenda kuanzia pale pale walikoishia.
Ndio.
Mwenzao hana kitu kabisa, kwa maana Stellies.
Ndio.
Sasa wanakwenda kukutana na timu ambayo kocha wao tulimsikia kocha wao Steve Barker alizungumza, alisema kwamba Simba ni timu ya kawaida, wana nafasi ya kufanya vizuri wakiwa nyumbani mbele ya mashabiki wao. Kwa upande wako, ugumu kwenye mchezo huu utatokea wapi? Utaanzia hapo kwenye matokeo kwamba Wasauzi watataka wajilipue na wao wakatafute goli la kusawazisha na wapate ushindi, au itakuwaje mchezo kwa upande wako? Ugumu utatokea wapi?
Yeah, mimi naamini mchezo utakuwa mgumu kwa sababu wale Stellies wanawakilisha taifa la Afrika Kusini kwenye mechi hizi za kimataifa, ina maana kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Nao watakuwa wanahitaji pia kuandika rekodi ya kuwa timu ya kwanza, ya kuwa mara yao ya kwanza wanashiriki, mara yao ya kwanza wanafika finali kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho.
Itakuwa historia kubwa sana.
Itakuwa ni historia kubwa sana na heshima kwa timu yao. Na nakumbuka kama nilivyokuambia siku chache zilizopita, nakumbuka Johan Rupert miaka michache iliyopita, wakati timu hii ndio inaanza kuja, yes, alisema target yao namba 1 ni kuwa kama Mamelodi.
Ambaye ni tajiri wao huyo. Okay.
Umeona? Kwa sababu alikuwa anaiangalia Mamelodi kama kioo kwake, na kwa sababu ni bilionea huyo, anafanya uwekezaji mkubwa kwenye timu yake ambayo pia kwenye akademi yao wako vizuri sana. Unapotaja akademi ya Stellies ni moja ya akademi nzuri barani Afrika. Na pale Afrika Kusini inafanya vema sana sambamba na SuperSport, akademi za kina Orlando. Wenzetu kidogo kwenye soka la vijana wamewekeza, na ndio maana ni rahisi sana kuona mchezaji anatengenezwa kwenye timu ya vijana na kuanza kikosi cha kwanza.
Wamewekeza sana huko. Anakwenda timu ya wakubwa.
Ni tofauti na kwetu huku. Ya unakuta wachezaji wanatoka sehemu mbalimbali, labda Simba tu wamemtengeneza Ali Salim pale anacheza, lakini bado hana uhakika wa kucheza.
Sawa sawa. Wa nafasi, yes.
Kwa mimi naamini Stellies jinsi walivyocheza hapa kipindi cha pili, walivyokuwa wanajaribu kupushi, ndio watacheza hivyo Afrika Kusini, kwa sababu hata wao wenyewe wanajua fika kwamba taifa la Afrika Kusini lipo nyuma yao. Yeah, unajua unapocheza mchezo, unaposhuka dimbani kuona kwamba taifa zima linakutegemea wewe, ama watu wote wanaamini wewe unatakiwa kufanya vizuri. Yeah, basi lazima watu watacheza kwa kujitoa sana.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie pia kauli ya goalkeeper Oscarine Masuluke, mmoja kati ya magolikipa wakongwe, lakini pia mmoja kati ya magolikipa wazoefu kwelikweli. Masuluke bwana anasema kwamba Simba wanakwenda kukutana na Simba mwenzao ambaye yuko nyumbani anawasubiri akiwa amejeruhiwa. Kwa maana hasira zote za kujeruhiwa amezikusanya sasa. Huyo Simba aliyemjeruhi ndo anamfuata.
Na mheshimu kwanza Masuluke, Oscar Luni Masuluke.
Masuluke, Oscarine Masuluke.
Nakumbuka ameshawahi kuwafunga Orlando bonge la goli la tic-tac.
Alikuwa Baroka. Kipindi hicho alikuwa Baroka.
Akiwa Baroka, akiwa na Abdi Banda, alimaliza nafasi ya pili Kwenye tuzo ya mfungaji bora ile ya goli bora yes, Puskas Award kipindi hicho akishika nafasi ya pili.
Yes. Lile goli bora. Yes, inaitwa Puskas Award.
Lakini juzi Zanzibar tumemuona kuna michomo kadhaa ambayo ameitoa na kuiokoa timu yake ya Stellenbosch.
Yes.
Lakini tambue wanacheza na timu ambayo ina uzoefu kuliko wao kwenye mechi hizi.
Okay.
Wakati wao wanazifanya hizi safari kwa mara ya kwanza, Simba ameshazoea haya maisha. Yaani Simba Afrika Kusini sio mgeni, ameshaanza kwenda muda mrefu sana.
Yes.
Ameshamfuata Orlando pale, ameshamfuata Kaizer pale.
Kaizer.
Ina maana kama Simba aliteleza katika zile mechi zilizopita, usitegemee kwenye huu mchezo ataenda hivyo hivyo. Lazima kwenye huu mchezo ataenda akiwa na tahadhari kubwa sana. Na unajua Fadlu Davids, mimi kuna kitu ambacho nimekiona kwake tangu anaichukua hii timu msimu huu.
Okay.
Simba wamecheza mechi 5 hivi kama sikosea, 6 ugenini tangu wanaanza zile hatua za awali, ni mechi 5. Katika hizo mechi 5 Simba wamepoteza 2, wamefungwa katika ile hatua ya makundi, wamefungwa mchezo mmoja na Constantine katika hatua mtoano ile wamefungwa mchezo mmoja.
Yes, katika mechi 5 wamecheza na Constantine na Al Masry.
Zamani tulizoea kuona Simba kienda away ilikuwa anapigwa tu. Lakini saizi tunamzungumzia Simba ambaye alishinda kwa Sfaxien, tunamzungumzia Simba ambaye alienda kwa Bravos do Maquis ambaye naye alitoa naye sare.
Ilikuwa ni kupigwa tu. Walitoa sare.
Kwa hiyo unaiona Simba kuna kitu kikubwa kimeongezeka kwenye timu yao.
Okay.
Yaani Simba kuna ile hali ya kujiamini ya kucheza nyumbani na ugenini imekaa kwenye timu yao. Unakumbuka kuna mechi nzuri sana ambazo Simba wameshawahi kutupa. Nakumbuka Wydad anaenda kuchukua ubingwa wa Afrika, alikutana na Simba akawatoa kwa penati. Simba walionyesha kiwango bora sana.
Lakini walikosa nafasi kadhaa.
Walikosa nafasi kadhaa. Kama unakumbuka mechi ya kwanza hapa nyumbani Simba walipoteza nafasi nyingi. Huu mkosa leo ukutana nao haua juzi, hata Chama kipindi kile ilitokea hapa.
Yes.
Ilikuwa ni yeye na Baleke.
Na Baleke ilishai kumkumba pia.
Walikuwa wao na golikipa Yusufu Elmoti, lakini walikuwa wanashindwa kumfunga.
Kumfunga, yes.
Yes, mwisho wa siku Simba akaenda kutolewa kwa mikwaju ya penati kule. Kwa hiyo unapoizungumzia Simba ni timu kubwa, lazima Masuluke wakati anazungumza kauli zake hizi pia iheshimu.
Ajifikirie mara mbili.
Lakini mimi naamini ni jambo zuri kwake. Unajua mchezaji kuzungumza vile anajiamini, kwa sababu hata mchezaji wa Simba leo hii tukamfuata Musa Kamara tukamuuliza inakuwaje kuhusu mchezo huu, lazima atatoa kauli kama hii, na yeye mwenyewe anajiamini kwa kiasi kikubwa sana kutoka kwa timu yake.
Yes. Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi ni vizuri kuongea vile, lakini watambue wanakutana na Simba ambayo ina kiu ya kupata mafanikio.
Ambayo ina uzoefu mkubwa.
Ogopa sana kucheza na timu ambayo ina kiu ya kupata mafanikio, Salum.
Stellenbosch wataingia uwanjani wakiwa wanajua kwamba wasauzi wenzao hali zao zimekuwaje. Tuchukulie mfano labda wasauzi wote wawili wametolewa kwenye CAF Champions League. Wakabaki sasa matumaini ni kwa Stellenbosch. Unadhani itakuwaje hiyo Mwayombo?
Kwa ngumu sana, itakuwa ngumu zaidi kwa sababu upande wa Afrika Kusini ama taifa zima kwa ujumla, watu wa Afrika Kusini yes, watakuwa wanaiangalia timu moja tu ambayo ni Stellenbosch ama Stellenbosch.
Watakuwa wanaangalia.
Lakini bado siamini kama Simba atashindwa kufanya kitu, kwa sababu huu ni mpira wa miguu.
Okay.
Haijalishi kama Orlando akaondoshwa kwenye hii michuano, Mamelodi akaondoshwa kwenye hii michuano, ndio Simba ashindwe kumuondosha Stellenbosch.
Okay.
Ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu ya ukubwa wa Simba walionao, na ndio maana hata wale ulikuwa unaona kwenye zile renki za CAF ama zile poti zao walikuwa wanamweka Simba juu kwenye kila kitu.
Yes. Yes.
Walikuwa wanaona, unajua kwa mtu wa kawaida kawaida, mashabiki wa kawaida, watu wengi wakati wanaenda kwenye makundi Simba akawekwa poti A pale, akawa anawekwa kama moja ya timu ambayo itafanya vizuri.
Yes. Alikuwa poti 1 pale.
Yes.
Yes.
Watu wengi walikuwa wanasema huyu vipi huyu? Kwa nini anaweka Simba hapa? Kwa nini anaweka Simba hapa? Lakini walikuwa hawajui watu unajua wale wataalamu wa soka wenyewe wanajua vitu vingi sana na wanaona vitu vingi sana, kwa wanagundua kabisa bwana, Simba hii timu inaweza kafanya hivi, hii timu inaweza kafanya hivi. Lakini kitu ambacho watu wengi najua wa Tanzania kilikuwa kinawafanya wasiamini Simba ni kutokana na pia Simba kuwa na wachezaji wengi wapya kwenye kikosi chao, kuwa na kocha ambaye hana profile kubwa.
Okay.
Lakini leo hii tunapozungumza mimi na wewe hapa, Fadlu Davids tayari moja ya makocha wakubwa Afrika kwa mafanikio, yes, kwa mafanikio ambayo ameweza kuyapata Simba msimu huu, na atapata, na atakuwa mkubwa zaidi kama ataifikisha Simba fainali na akachukua ubingwa.
Yes. Ameshakuwa kocha mkubwa tayari. Na akachukua ubingwa.
Hii itakuwa ni heshima kubwa sana kwa upande wake. Nimemsikia jana Steve Barker, kocha wa Stellies, amezungumza vizuri sana.
Yes, kocha wa Stellies.
Amesema yeye anachofurahi ni kuona tayari Afrika Kusini wana kocha fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho.
Okay, kwa maana yeye au Fadlu Davids.
Yani utaifa. Yes, yeye ama Fadlu Davids tayari wapo fainali.
Okay.
Kwa hiyo ameona ni heshima kubwa kwa taifa lao kwamba lina makocha ambao wanapata mafanikio.
Yes.
Leo hii Benni McCarthy kutoka Kenya pale, yes, anahusishwa kuelekea nani Orlando, umeona, yes, kulisi mikoba ya Joseph
Sasa hivi ni kocha wa Harambee Stars pale. Orlando Pirates.
Ya Riveiro, Jose Riveiro.
Oliveira, yes, ambaye anaondoka, ametangaza kuondoka mwisho wa msimu huu.
Okay.
Kunaona kabisa wenzetu kwenye ishu ya kutengeneza makocha wanao wa kutosha, kina Gavin Hunt, kina Steve Barker wao ni wakongwe, lakini Fadlu Davids, kina Rulani Mokwena ni vijana wadogo hawa, kina Benni McCarthy, Mandla Ncikazi, kuna yule Chuma Manqoba Mkusi, wapo wengi sana, wana makocha wengi vijana, kina Pitso Mosimane na wengine wengi wengi wengi.
Wameweza, wamefanikiwa. Akina Rulani Mokwena. Hata kina Mandla Ncikazi mwenyewe. Kina Pitso Mosimane.
Unaona kabisa Afrika Kusini kuna target wanayo. Kwa nicho kipenda hata kocha mwenyewe wa kikosi cha Stellies alimuheshimu Fadlu Davids.
Okay.
Akasema anajua ni kocha mwenye uzoefu, ni kocha mzuri kijana ambaye anakuja kwa kasi, na anafurahi kuona tayari Afrika Kusini kuna kocha mmoja yuko finali ila bado hajulikani ni nani, kwa sababu yeye anaamini kikosi chake ni imara ambacho kinaweza kupindua mchezo wa kesho na mwisho wa siku matokeo yakawa mazuri kwa upande wao.
Okay.